Unajua mi Monti tangu nizaliwe
Sijui.
sijai kutana na mtu ako na BBL.
Unajua BBL inamaanisha nini, Monti?
Big but
Ujui, Monti?
big big plastic.
Si BPL.
Kwanza ni BBL.
Inamaanishanga nini Dan?
Plastic.
Mi pia sijui.
Brazilian butt lift.
Hey, hey, hey! Ni hiyo nywele.
It had to be the pornstar. It had to be. Unajua mimi sijai kutana na mtu ameweka Brazilian butt lift.
So ni Brazilian butt lift.
We bado jini na kushtua. Ushai kutana na mtu ameweka?
Eh. Bado nastuka tu generally.
Mdem. Ushaisikia tu hata rafiki yako fulani, we tulia.
Hiyo ni style.
Naongea na watu honest. Ushaikuwa na rafiki yako fulani tunasikia ati aliendanga kekewa.
Ah.
Sijai witness hata mio shit karibu na mimi. Dan anasema ati alikuwa na mdem alike. Ulisema alikuwa
Ulikuwa na demo kuna matako ya plastic.
bro, we unaita kama mshamba tu. Tushakwambia BBL.
Ndio maana umeita sijui nini BPP.
Plastic.
Uijui?
Eh, sijui.
Udem. Nilimjua through my other friend mwenye ni mdem.
Ilikuwa sasa tafuna tu kwanza basi. Mi niko hapa, mi siendi mahali. Nakusikia tu anyway.
Hapa kuna
Odem alikuwa deme huyu jamaa. Huyu jamaa aliachana naye, Odem alianza kunuka matako. Nasikia
silicone zilitoboka. Sawa.
huko sikia hadi nani ule Charlie Current wa Cardi B akizua. Alisema hizo vitu kuna vile zina
Natoa kitu.
hiyo kitu kitoboka.
Sasa huyu mdem alienda,
Na dema kuna kitu wanatafuta.
alisema ameenda kwanza Turkey.
Nywele.
Kwa msondo. Anaenda kufanyiwa BBL huko.
Ukiguza ilikuwa ina feel aje?
Sasa si mimi nakupea story, huyu jamaa anakupea udaku. Wewe unataka story ama udaku?
Nataka kujua ilikuwa ina feel aje ukiguza.
Mimi sikuguza sana.
Bwana.
But
Don't deny information to your bwana.
ni warm tu. Okay. Si mbaya.
Sasa alikwambia hadi akienda kuwekwa.
Tulia. Sasa usikie story.
Sawa. Nasikia story.
Sasa huyu beshte yangu, huyu mara ya kwanza alikuwa amepata buda mwenye akaona kwa mafutani. Sasa yeye ndo alikuwa amesponsor like 3/4 ama half ya hiyo shughuli ya kwenda kufanyia wa BBL huko Turkey.
But lifting.
So si akatoka Turkey akakam, venye alikam lifestyle yake ikachange. Kwanza hiyo day tu alifanyiwa tu BBL, yani lifestyle yake ikakuwa tu mpya. Hadi picha akipiga hata kama ni selfie lazima ionekane.
Na hii kitu nimewekea do bro.
Bro, hii ni invest.
Ukiinvestia kitu lazima watu waone.
Usikia hadi kwa mapicha za mabeshte zake ameanza kucomment slim. Hey bro, how do you survive without a nurse? How come, fam? Don't get it. Don't get it, fam. Anza unaishiaje bila matako?
Sielewi unaishi aje bila matako. Haelewi watu wanaishi aje bila bunda.
Like, what the fuck, fam?
Aje. Ai.
Sasa si kumbe hizo vitu zinatakanga tu service kama gari. Sasa sikafika time ya service na budget ikuwa. Akaingia Benin hapa tu juu. Akaenda service.
Wapi hapo juu?
Hapa juu Benin.
Benin hapa.
Benin the country, si ile ya shali shali. Ni info tu kidogo. Trevor alisema unajua jua vitu.
Naona umejua jua, umelearn.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Mko on.
5 6 7 8
5 6 6 7 8.
Mko on.
7 8
6 7 8.
On.
7 8 8.
Oh.
Sasa si akaenda Benin kufanyiwa repair ati on a budget, but akadanganya asi ameenda Turkey bado. Hey. Kidogo kidogo
Yaani hii kitu inafaa itengenezewe penye ilitengenezewa. Akaenda fundi, unajua ile, najua mtu unatafuta engine.
Isuzu unapeleka kwa mechanic wa Toyota.
Shida gari yako ni nini?
Hii.
Ni siku hizi nasikia inafanya sauti.
Inajua mtu.
Twende.
Hata hujasikia inafanya sauti gani?
Najua mtu atasort hiyo. Tena na 1500.
Kaenda Benin, unga ikaingia supu.
As in nini?
Ikatoboka.
Unga ama
Sio silicone wanaingizanga kwa matako wakifanyisha hiyo
Hii silicone wanaekanga ikatoboka.
ikatokana.
butt lifting.
So hiyo hip sasa hiyo
Ikatoboka. So usikie tu story bro, wacha ku create story yako kwa kichwa.
Okay, sawa, si create. So ilitokana ama ilifanyaje?
ilitokana. So hiyo hip moja ikasambaratika. Venye ilikuwa imefura. Juu hadi huyu beshte yake saa mwenye ananipigia hii riba. Alikuwa hadi ashanichapia venye kuna time yenye walikuwa sherehe na udem akamtoa kwa picha na rasa. Ile yenye tuko group photo ile hivi.
Akam
Ai, we una
Akakarasa ikaja kwa side ya huyu jamaa.
ikatoa umse kwa photo.
Adenu mwingine kwani ana matako aje?
But unajua hiyo shida hiyo kitu ya hiyo ya kuongezea matako naifikiria kama na angle ya mtu anaweka dread. Unajua mtu anaweka dread, unaona ni kama tu hivi tu. Next week tunakuja ati uko na zile zimefika hapa. Hata mimi wasielewi. As in, saa jana tu nikuona bila matako. Ati leo tu umebeba.
Si ni God? Nyi mnajuanga mambo ya God kweli?
Dr. Patesha anaitwa God Squeeze.
We God gani?
Jua anakuanga Wahindi tu.
Hiyo ni kukua impatient.
Watu wanacheza hii dunia. Leonardo msee alienda sijui azibwe nostril, sijui yani
Sasa niliwaambia kuna hadi show, as in kuna wasee wamejifanya maumbo wanakutana.
Eh?
msee ana identify as a dog.
Wako hadi na mali wana meet.
Sasa wameweka event yenye wanakutana wasa wana identify as dogs. Wanakuja wana compete kubark, kukimbia kama dogi. Dunia inaisha. Si nakwambianga usikii.
Wewe usikii. Wote aniambia.
Na amesema sisikii. Hebu.
Msa ameenda surgery afu juu atolewe mapua, ati ibaki tu shimo.
Mwingine anakata ulimi kwe kama ya nyoka. Mlisikia ule mganga mwenye alipatiwa gigi ya kusimamisha mvua siku ya harusi? Alafu mvua ikaanza kunyesha. Akampigia tenje bado hajafika wedding. Akamza,
Ah, hiyo sasa hiyo nayo hapo hapana.
mganga rada.
Hata hujafika.
Akasema, mi hata hii mvua imenifungia hii base nilikuwa nimeenda kuchukua hizi tools za kukata za mvua isinyeshe. Hii mvua imenifungia.